Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika maajabu ya Qur'ani, kulingana na uendano wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, tanabuat na mafunzo ya Mtume Muhammad kwamba kutakuja maimamu 12 baada yake. Ni hili jambo la kupokelewa idadi 12 ya maimamu wa Ahlul Bait alayhi salam katika Qur'ani, idadi ile ile 12 kama Mtume alivyosema kwamba kutakuja maimamu 12 baada yake, na ndio maana madhhab ya Shia ikajiita kwamba ni al-Imamia al-Ithna Ashariya, wafuasi wa maimamu 12. Tukienda katika tatbiq kuona katika Qur'ani, the Holy Quran, utaona kama ifuatavyo katika mufrad kwa umoja na kajama kwa wingi. Hii ni Qur'ani ya electronic kama unavyoona, Suratul Fatiha, Suratul Baqara na sura zingine. Tukienda kusearch neno imam la mufrad la umoja, tutapokea kwamba katika mapokezi saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aya ya kwanza katika Suratul Baqara inasema hivi: wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Neno imam hili hapa limepokelewa katika Suratul Baqara aya ya 124. Aya ya pili, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Neno imam hilo hapo, neno imam kama inavyoonekana hapo. Katika aya nyingine, afaman kana ala bayinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Neno imam hilo hapo. Aya ya chini, Suratul Hijr aya ya 79, fantaqamna minhum wa innahuma labiimamin mubin. Neno imam. Aya katika sura nyingine, Suratul Isra, katika Suratul Isra, yawma nad'u kulla unasin biimamihim, neno imam hapo. Suratu Yasin, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, neno imam. Katika Suratul Ahqaf, wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, katika Suratul Ahqaf neno imam hilo hapo. Na hapa neno imam liko ni mufrad. Tukienda katika jama, kwa hiyo hizi ni maana saba, hizi ni mapokezi saba. Mapokezi ya jama, aimma. Aimma ni mapokezi tano. Kwa kule tumepokea mapokezi neno imam, uimam imekuja mapokezi saba kwa mufrad, kwa hiyo yamebaki matano, na kweli matano yamepokelewa katika jama. Kwa hiyo tunaona 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni aya tano katika sura tofauti tofauti. Ya kwanza ni katika sura Tauba. Kwa hiyo katika sura Tauba tuna mufrad na jama. Utaona wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr. Hili hapa neno aimma. Aya katika suratul Anbiya, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, neno aimma hilo hapo. Katika suratul Qasas, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma, neno imam. Katika suratul Qasas pia, waja'alnahum a'immatan yahduna a'immatan yad'una ila an-nar, neno uimam ila hapo. Katika suratu Sajda, waja'alna minhum a'imma, tunaliona hapo neno aimma. Hivyo ni mapokezi matano. Kwa hiyo mapokezi saba na mapokezi matano ukijumlisha unapata 12. Kwa hiyo vile vile kama Mtume Muhammad alivyosema kwamba kuna maimamu watakuja baada yangu ambao watakuja kuongoza umma, na hawa maimamu wanatoka katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Cha muhimu hapa ni idadi, kwamba katika masala idadi kuna siri kubwa sana ambayo imejificha ndani ya Qur'an.